Naitwa Lucas Royd Sanga, ni msimamizi mkuu wa channel inayokwenda kwa jina la Sanga Media TZ inayopatikana maeneo ya Pugu Kinyamwezi, Dar es Salaam. Hivyo basi leo katika headquarters zetu nimetembelewa na wadogo zetu, wajomba zetu, wanetu katika headquarters zetu, lakini tutapita moja kwa moja kwenda kujua uelewa wao ukoje katika masomo yao kwa ujumla. Haya watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Wazima nyie?
Yes.
Haya, karibuni sana katika kipindi kinachokwenda kwa jina la Watoto Wetu. Sawa eh? Haya. Haya, unaitwa nani? Serena nani? Serena Maleko. Una miaka mingapi? Miwili. Ah, mpigeni makofi Serena Maleko. Ah, unaitwa nani mtoto mzuri?
Noli.
Nolin nani?
Charles.
Nolin Charles. Una miaka mingapi?
Mitano.
Mitano. Unasoma wapi?
Kalala.
Kwa Lamla. Hiyo shule inapatikana wapi? Kinyamwezi au wapi? Kinyamwezi. Haya, mpigeni makofi jamani, mtoto mzuri.
Mbili moja.
Ehe. Jamani, mtoto mwingine usio wa Kiarabu huyu. Ehe, unaitwa nani mtoto mzuri?
Balkis.
Unaitwa Balkis. Jamani, ongea kwa sauti. Unaitwa nani?
Balkis.
Balkis. Balkis nani?
Sharifu.
Jamani, unasoma wewe? Upo darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Nataka nikuulize kitu. Mama anaitwa nani jina lake?
Queen John.
Na baba anaitwa nani?
Sharifu.
Jamani, mpigieni makofi mwenzenu. Ehe, jamani, jamani tunahamia sasa kwa mebaba. Yuko unaona sasa baba. Aisee, unaitwa nani ndugu yangu?
Delvin Enoki Akiogo.
Ongea kwa sauti tena.
Delvin Enoki Akiogo.
Una miaka mingapi?
Yoyo.
10.
Una miaka 10. Unasoma wapi?
Kinyamwezi Mpya.
Kinyamwezi Mpya. Ah, nataka nikuulize kitu kimoja. Je, wewe nini unafanya asubuhi unapoamka kutoka nyumbani kwenda shule?
Na kuwasalimia baba na mama.
Mhm.
Na hapo navaa nguo naenda shule.
Unaenda shule. Mpigieni makofi jamani Devin Akio.
Maji ateke.
Mpigieni makofi tena. Tena mpigeni tena makofi tena. Haya, unaitwa nani hapo kaka?
Baraka Sanga.
Baraka Sanga. Una miaka mingapi?
8.
Eh?
8.
Una miaka 8. Unasoma wapi?
Kinyamwezi Mpya.
Kinyamwezi Mpya. Ehe, unaitwa nani hapa dada?
Babako hujamuuliza anaitwa nani?
Selina Maleko.
Eh? Hujamuuliza.
Selina Maleko.
Selina Maleko. Aisee, unapatikana wapi Selina Maleko?
Kinyamwezi.
Kinyamwezi. Unasoma wewe?
Ndio.
Shule gani?
Kinyamwezi Mpya.
Kinyamwezi Mpya. Upo darasa la ngapi? La 4. Ah, mpigeni makofi mwenzenu jamani. Ehe, unaitwa nani dada?
Nancy Charles.
Nancy Charles. Ongeza sauti basi mtoto mzuri. Eh, nani?
Nancy Charles.
Nancy Charles. Eh? Unasoma wewe? Unasoma wapi?
Kinyamwezi.
Kinyamwezi. Angalia na kamera pale basi na wewe. Upo darasa la ngapi?
Mama.
Haya, mpigeni makofi jamani Nancy Charles. Dada. Haya tena ngoja nimkalie kwa hapa ehe. Unaitwa nani dada?
My name is Niram.
Niram.
Yes.
Eh, una miaka mingapi?
I am 10 years old.
10 years old. Unasoma wapi wewe?
Diamond Primary School.
Diamond Primary School. Haya, mpigeni makofi mwenzenu jamani. Haya, sasa watoto wazuri, karibuni sana kwenye TV yetu. Tumefurahi sana kwa ujio wenu mlivyotutembelea. Lakini pia nataka kuna maswali madogo madogo nataka niwaulize, sawa? Ehe, maswali madogo madogo nataka niwaulize. Nitaanza nani hapa? Nitaanza na udada hapa. Nitaanza na udada hapa. Ehe, dada, nataka nikuulize swali moja. Eh? Au nikuulize hesabu? Eh? Upo tayari? Jamani, upo tayari kweli? Haya, moja ongeza moja. Ongeza kwa sauti. Afu naangalia na kamera pale.
2.
Mbili. Mpigeni makofi jamani. Nikuulize hesabu nyingine. Eh? Mbili ongeza mbili. Tatu. Jamani, mpigeni makofi kajitahidi. Haya, huyu kasema mbili ongeza mbili tatu. Nataka nijue nani ambaye anaweza kumsahihisha kati yenu. Lakini swali mnalikumbuka jamani? Swali mnalikumbuka? Ongeeni kwa sauti, swali mnalikumbuka?
Ndio.
Swali kwa linasemaje?
2 jumlisha 2.
Ah, hesabu hapo. Nataka nyosheni mkono. Nani anaweza kujibu? Nani anaweza kujibu? Ehe, nani anaweza kujibu? Nyosheni mkono, nyosheni mkono, nyosheni mkono. Nimchague ambaye anaweza kujibu. Nimchague ambaye anaweza kujibu. Haya, huyu hapa. Ehe. Msaidie, msaidie mwenzio. Mbili ongeza mbili ngapi? Jamani, mpigieni makofi. Amepata au amekosa?
Amepata.
Jamani, amepata kweli? Haya, nataka niulize swali lingine, nataka niulize swali lingine.
Ndio.
Sio nimuulize hapa dada, yuko wapi nimuulize, yuko wapi nimuulize? Yuko wapi nimuulize, yuko wapi nimuulize? Eh, kaka, unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Eh, unaitwa nani?
Jamani mtoto mzuri naye katutembelea katika studio zetu huyu. Haya, dada, nataka nikuulize swali dogo sana, sawa? Au hesabu? Unapenda hesabu? Kweli unapenda hesabu? Kweli? Haya, baadaye unataka kuja kuwa nani?
Baadaye nataka kuja kuwa mwalimu
Kuwa mwalimu. Kwa nini labda unapenda kuja kuwa mwalimu?
kwa sababu madam wanavyofundisha wanafunzi wanasikiliza kila kitu madam wanachoongea, ili tupate elimu, tukija kiwa wakubwa tukuwe matajiri.
Ndio. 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 I say mpigeni makofi mtoto mzuri. Mpigeni makofi bwana, mpigeni makofi, mpigeni makofi. Ehe, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Kipindi kikisha unione nitakununulia na pipi. Sawa mtoto mzuri? Haya, hapa nataka nimuulize mtu mwingine, nataka nimuulize mtu mwingine, nataka nimuulize mtu mwingine. Ehe. Wewe ulisema unaitwa Baraka Sanga kama sijakosea jina lako. Wewe baadaye ukija kuwa mkubwa unapenda kuwa nani? Nitakuwa mjeshi. Ehe, mjeshi ndo nini? Mbona sasa kusikia hiyo mjeshi ndo kazi gani?
Kazi ya kulinda watu na mali zao.
Ah, jamani mpigeni makofi. Jamani ni kweli lakini ukishakuwa mwanajeshi unaweza kazi ni kazi ya kulinda? Ni kweli? Jamani ninavyojua mimi bwana mtu anailinda wananchi na mali zao au mara nyingi anakuwa ni polisi. Ila kwa sababu akasema ni wajeshi, siwezi kumbishia sana kwa sababu mimi nisomi yeye anasoma. Lakini mpigeni makofi jamani kajitahidi. Ehe, bwana Kio kama sijakosea jina lako ni bwana Kio eh? Si ni bwana Kio? Ehe, bwana Kio, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Je, wewe ukiwa mkubwa unapenda kuwa nani? Dokta. Kwa nini labda unapenda kuwa dokta?
Kusaidia watu wanaopata magonjwa mbalimbali.
I say mpigeni makofi bwana Kio. I say huyu huenda bwana hata kameramani wangu ambaye kwa anaitwa bwana Karimu Mkali, siku atakiumwa huyu jamaa atakuja kuchoma sindano huyu. Ehe, tunakuja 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 dada Maleko. Ehe, naomba niambie kitu kimoja dada Maleko, wewe baadaye ukija kuwa mkubwa, unatamani kuja kuwa nani?
Daktari
Daktari. Kwa nini labda unapenda udaktari?
ili niwatibu watu wenye magonjwa mbalimbali,
Kama
malaria, homa, sukari.
I say jamani mpigieni makofi bwana Maleko, mpigieni makofi Maleko, mpigieni sana makofi bwana Maleko. I say huenda hata mimi mwenyewe pia ni mtangazaji wa kipindi chetu tunachoenda kwa jina la watoto wetu. Siku nikija kupata na changamoto ya maradhi nitakutafuta bwana Maleko, kipindi hiko shakuwa naye mkubwa. Haya, ehe, Nancy Chazi kama sijakosea jina lako. Nancy Chazi, baadaye ukija kuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Na unataka kuja kuwa mwalimu? Kwa nini labda unataka kuja kuwa mwalimu? Ongea kwa sauti jamani, eh? Ongea kwa sauti na uangalie na kamera, ongea kwa sauti. Eh? Ongea kwa sauti jamani. Unataka kuja kuwa mwalimu. Unapenda kuja kufundisha. Jamani mpigeni makofi. Bwana Nancy anataka kuja kuwa mwalimu, anapenda sana kuja kufundisha. Au vipi Nancy? Eh? Haya, nataka nikuulize kitu kingine Nancy. Mama anaitwa nani jina lake? Anaitwa Bahati. Bahati nani? Libenanga. Jamani Nancy mamake mzazi anaitwa Bahati Libenanga. Hebu mpigieni makofi. Amejibu vizuri, mpigieni makofi. Dada. Ah, jamani sasa hapa kidogo pana changamoto hapa jamani. Ehe, dada. Wewe baadaye unataka kuja kuwa nani?
I don't understand Kiswahili.
Oh. Jamani mtoto mzuri bwana haelewi Kiswahili. Jamani nani anaweza kutusaidia hapa jamani watoto wazuri? Maana anaweza kumuelewesha kwa Kiingereza. Maana mwenyewe mtangazaji kidogo lugha inanisumbua. Nani anaweza jamani? Nani anaweza? Director, hebu njoo ongea na mtoto hapa. Kama director, wewe director. Director come, come, come director. Come director. Come director. Hebu naomba muulize na mtoto eh.
Which your goals according to education that you have?
I want to Miss Tanzania
Miss Tanzania. Why you want to be Miss Tanzania?
because the fashion is my life.
Is your life. Okay, thank you very much.
Ah, jamani, watoto wazuri hivi mmejua mwenzenu anataka kuja kuwa nani? Au tuwatafsirie? Nani hapa tu anaweza kuwatafsiria wenzenu nani hapa? Eh? Akio, utaweza kuwatafsiria wenzio? Huyu anasemaje jamani? Maana msije akasema kwamba mimi mtangazaji Kiingereza sijui, mwenyewe najua. Sema sijataka tu. Huyu anasemaje anapenda kuja kuwa Miss Tanzania. Sawa watoto wazuri? Ah, jipigieni makofi wote kwa pamoja. Jipigieni makofi wote kwa pamoja. Maleko. Ule ni Maleko kama sijakosea. Maleko. Hebu geukia huku jamani, angalia kamera. Geukia huku angalia kamera. Geukia angalia kamera. Geukia director, njoo mgeuze Maleko. Basi kashageuka tayari director. Maleko. Na wewe nataka nikuulize kitu hapa Maleko. Maleko. Moja ongeza moja ni ngapi? Eh?
Angalia kamera Maleko, angalia kamera. Moja ongeza moja ni ngapi? Ni mbili. Jamani, mpigeni makofi Maleko. Mpigeni makofi Maleko. Jamani, Maleko ananishawishi niulize swali lingine. Maleko, mbili ongeza mbili ni ngapi? Eh? Jamani ni mbili. Jamani, mpigeni makofi Maleko. Mpigeni makofi, mpigeni makofi, kajitahidi. Nasema mbili ongeza mbili ni mbili, kajitahidi. Nani anaweza kumsahihisha bwana Maleko? Mikono juu. Mikono juu. Nani ambaye anaweza kumsahihisha bwana Maleko? Aha. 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 Haya, kaka huyu hapa, ngoja tusaidie kaka huyu hapa. Ehe, bwana Kio. Hebu msahihishe pale bwana Maleko pale, tulimuuliza mbili ongeza mbili akasema ni mbili, lakini kajitahidi. Wewe bwana Maleko, hebu msahihishe pale ya Kio.
Mbili jumlisha mbili ni nne.
Kwa nini labda ni nne? Hebu mwambie ili kesho akishutu ajue. Maleko, hebu msikilize wewe, labda kwa nini ni nne?
Mbili zipo mbili,
Ongea kwa sauti jamani, baba mzima wewe, ongea kwa sauti ehe.
mbili ukijumlisha na mbili nyingine unapata nne.
Aha, kwa hiyo ni mbili ukijumlisha na mbili zingine, ukizihesabu zote kwa pamoja unapata?
Nne.
Jamani, amepata?
Ndio.
Ni kweli amepata?
Ndio.
Haya, mpigieni makofi. Sasa watoto wazuri, wakati tunakaribia kumaliza kipindi chetu, nataka nijue kitu kimoja. Je, ni nyimbo gani ambayo huwa mnapenda kuimba shuleni? Eh? Ni nyimbo gani ambayo huwa mnapenda kuimba shuleni? Na nani ambaye anaweza akatuimbia nyimbo ambayo wanaimba shuleni kwao? Sababu kwa kumbukumbu zangu, mmoja hapa dada hapa anasoma Diamond ambayo iko Posta kama sikosei, lakini dada hapa nani Norin yeye akasema anasoma kwa Ramla kama sijakosea. Alafu dada hapa hivi anasoma wapi dada? Dada naye anasoma Diamond. Jamani, hapa ni Upanga. Tukisema Diamond hapa tunazungumzia Upanga. Kwa tunapozungumza kwamba tumetembelewa na watoto mbalimbali tunamaanisha kwa maana tuna watoto ambao wanasoma shule mbalimbali. Kuna watoto ambao wanasoma shule za serikali, wanasoma wengine hapa hapa Kinyamwezi, wengine wanapatikana shule ya Ramla ipo hapa hapa Kinyamwezi. Lakini huyu bibi hapa tunamuona bibi yule mwingine anasoma Upanga. Tukisema Diamond maana yake ni shule ambayo ipo Upanga kama sijakosea. Kwa jamani, tunapomaanisha kwamba tumetembelewa na watoto wengi, tunamaanisha kwamba ni watoto ambao wanasoma shule mbalimbali. Ehe, sasa nataka uniimbie nyimbo. Nyimbo gani ambayo mnapenda kuimba shuleni?
Tunaimba nyimbo Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru kwa umoja.
Samahani mtoto mzuri nikukatishe. Jamani, kwanza mmesikia nyimbo naimba mtoto? Mmesikia? Mnaweza mkaimba wote kwa pamoja? Mnaweza jamani? Mnaweza? Jamani, kwa sababu ni nyimbo ya taifa, nataka watoto wazuri wote msimame na muimbe wote hiyo nyimbo ya taifa wote kwa pamoja. Sawa? Nataka muimbe wote kwa pamoja. Nitahesabu moja mpaka tatu, baada hapo wote mwanze kufanya kuimba nyimbo. Au vipi watoto wazuri? Ehe, simameni vizuri kwa unadhifu, kwa sababu nyimbo ya taifa bwana, mtu anatakiwa usimame kwa unadhifu. Si ndio hivyo jamani, hauna kosea? Hata shuleni si mnafundishwa jamani?
Ndio.
Ehe, haya. Haya. Ehe, mtaimba kwa sauti lakini sawa? Mimi nitahesabu moja mpaka tatu. Itabidi muimbe wote kwa sauti. Haya, nitahesabu moja, mbili, tatu. Lakini wakati mnaimba muangalie na kamera. Sawa watoto wazuri? Haya, moja, mbili, tatu.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Aisee, wapigieni makofi watoto wazuri. Pigieni makofi, pigieni makofi, pigieni makofi, pigieni makofi. Haya, kaeni chini watoto wazuri. Kaeni chini watoto wazuri. Kaeni chini watoto wazuri. Haya, nani mwingine anaweza akatuimbia nyimbo nyingine ukiachana na hii nyimbo ya taifa?
Ambao labda mnaimbaga shuleni, kiachana nyimbo ya taifa. Nani? Nani? Naona ni mmoja tu jamani. Nyie hampendi usanii. Haya, he dada. Can you sing?
Yes.
Okay, continue.
We are happy, rejoicing, singing, and the diamond is the morning star. We are happy, rejoicing, singing, and the diamond is the morning star. Diamond, you are guardian now, our talent now to be number one. Diamond, you are guardian now, our talent now to be number one. Excellent teachers, you are pay, you are party. Online teachers are preaching words. Excellent teachers, you are pay, you are party. Online teachers are teaching those.
Oh, thanks very much. Clap your hands. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Haya, ndugu zangu, wadogo zangu, kwa leo hii kipindi chetu hakinaishia hapa. Tutaomba tena wiki ijayo muweze kufika mapema kwa sababu leo hii mmekuwa wengi, mmechelewa kufika mpaka kipindi tumechelewa kuanza. Tunaombeni wiki ijayo watoto wazuri mfike mapema tuweze kufanya kipindi chetu kingine. Sawa watoto wazuri? Haya, jamani, kwa leo tunaishia hapa, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa niko na director anayekwenda kwa jina la Devi, lakini pia sikuwa peke yangu. Shukrani za dhati ziende kwa kameramani wangu anayekwenda kwa jina la Adamu, kwa jina la Karim Mkali. Asanteni sana.